أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلوات الله وسلامه على سيد المرسلين سيدنا محمد الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuko katika mwanzo mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, basi ajalie ndiyo Ramadhani bora kabisa kuliko Ramadhani zilizopita. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa umri na afia ya kuiona Ramadhani ya mwaka ujao, tumuombe vile vile Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani zote zinazotujilia sisi ziwe ni Ramadhani bora ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa ujira mkubwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, mwaka jana tulipofungua darsa za Ramadhani tulizungumza na tukayaeleza mazingatio ndani ya aya za saumu, na ambacho kikubwa Muislamu yatakaniwa kielewe katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza baadhi ya mambo kwa kuyaregelea regelea. Tukizungumzia kuhusu swala, utaona ni katika sura nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazungumzia kuhusu nini? Swala. Tukizungumzia masala ya haji, Mwenyezi Mungu ameyaregelea katika baadhi ya sura. Tukizungumza vile vile masala ya zaka, utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayazungumza katika sura moja, bali ameyaregelea regelea katika baadhi ya sura. Ila tukizungumzia masala ya swaumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia saumu katika passage ndogo kabisa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo ni juu yako Muislamu na kwa sisi tunaoitafuta elimu tupate kuelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia jambo kwa mara moja sehemu moja, yatakaniwa uelewe na uzingatie na ujue kwamba kila kifungu cha maneno ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumzia lile analolieleza, uelewe ndani yake kuna mambo makubwa sana, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hatoyarejelea tena katika sura nyingine. Nadhani juzi kabla ya Ramadhani kulikuwa na muhadhara hapa na tukaeleza kutiba alaikumus siyam kwa kiasi cha uwezo wetu. Ila leo insha Allah, badala ya kuzungumza mazingatio ya hizi aya, nataka tuitwist kidogo darsa ya leo, tuzungumze takriban mambo matano, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kuyazungumza yote, ambayo kwamba ni muhimu kwako wewe swaim, kwako wewe Muislamu, kwako wewe unayejitangaza na kuiringia nafsi yako ya kwamba alhamdulillah mimi ninafunga. Ni jukumu lako kama saim kuyajua haya mambo matano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatueleza katika hizi aya za saum, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Tupata kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzi na watu wote, bali yuwazungumza na kifungu cha watu. Kwa lugha ya Kizungu wenyewe husema a certain group of people, sio kila mtu anayezungumzishwa hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza na waumini akiwaambia kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Ukiangalia hii aya, Mwenyezi Mungu azungumzi masala ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu yuwazungumza kuhusu saumu. Kuhusu nini? Kufunga saumu. Na yuwatuambia kwamba malengo kamili, na ndo jambo la kwanza tunalizungumzia, malengo kamili ya wewe saim unayefunga, uelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha wewe ufunge. Lengo na dhumuni na gharadh na hadaf ni wewe upate kuwa na takwa. Takwa ni nini? Wanazuoni wa tafsiri katika kutueleza hii aya watuambia la'allakum tattakun, ili nyinyi mupate kuwa na uchaji Mungu. Kwa lugha nyepesi, ili nyinyi mupate kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wengi katika Waislamu na katika sisi tulabul ilm huwa twajiuliza, kwa nini tumuogope Mwenyezi Mungu? Tulieleza haya katika muhadhara. Kwa nini Mwenyezi Mungu yataka kuogopewa? Kwani ukiangalia at-taqwa, kilma cha taqwa wingi tukitafsiri kuogopa, na fil hali tafsiri sawa, lakini ukiendelea kuzama katika kuangalia maana ya takwa, utapata takwa imetokamana na fi'li ya waqa, kulinda, protection, ulinzi, kujilinda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kwamba malengo ya hii saumu ni sisi tupate kuwa na hiyo takwa. Tutatafsiri kwa tafsiri ya leo ulinzi. Ulinzi gani? Tutaeleza. Watu wengi wanao watu wanaowapenda, ikawa mtu yuwaogopa kumuudhi yule anayempenda, ikawa kule kumuogopa kwake imekuwa ni sababu ya yeye kujiepusha na mambo ambayo kwamba yatamuudhi yule anayempenda. Hii twajiita nini? Ni takwa. Na hivyo hivyo yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema takwa, si kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu kumuogopa, kama namna ambavyo kwamba tunavyoogopa vitu vingine, watu wanavyoogopa mashetani, watu wanavyoogopa wenda wazimu mabarabarani, watu wanavyoogopa wanga na waganga na majambazi. Na wewe sampuli hiyo hiyo uchukue huo huo uoga uanze kumwogopa nao nani? Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba fattakuni, kwamba tumuogope yeye, bimaana ya kwamba ujiepushe wewe mwenyewe kutokamana na mambo ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya hubbun lillah, kwa sababu wampenda Mwenyezi Mungu, na yale mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu imekuwa ni sababu ya wewe kuogopa kufanya zile muharrimat, kufanya zile manahi, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza wewe kuyafanya kwa lengo la kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanazuoni wakatuambia attaqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, ni kujalia kati yako wewe na kati ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajalia kwamba pale katikati kuna ulinzi wa kukulinda wewe usiingie katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tumesema imetokamana na waqa, kulinda, lakini hii ni fi'li ikija katika wizani wa iftial, bimaana ittaqa, yabadilika tafsiri, yabajaja badala ya wewe kulinda kutokamana na unayempenda, bali yaja kutokamana na kujilinda wewe mwenyewe kutokamana na baadhi ya awamir. Tutatoa mfano miongoni mwa mifano ya takwa, tukitoka katika masala ya imani ya ayuhalladhina amanu, tukija katika mambo tu ya maanawia ya kidunia, wewe kuona kwamba hii ni weather imebadilika, kumekuwa na baridi, ukafungua kabati lako ukatoa ile jaketi yako mzito mzito ile ukaivaa, malengo yako ni nini? Kujilinda kutokamana na baridi. Hiyo ni mfano wa takwa. Wewe kujua ya kwamba mimi sipendi kumuudhi babangu, na mimi nina tabia nikiamka asubuhi sitandiki kitanda changu, nina tabia sifanyi usafi chumbani kwangu, na babangu hapendi, akija yanipenda sana hatonipiga, lakini kuna jicho fulani ataniangalia. Ikawa wewe mamako yuwakwambia ndani ya nyumba, haya basi mimi ninakwambia tandika kitanda, husikii. Babako basi anipigia simu ansema yuwaja baada ya dakika 5. Ile spidi utakayoenuka ukafanya usafi pale ndani, ukatandika kile kitanda, ile ni sampuli ya takwa. Kivipi? Waogopa ya kwamba sitaki nipate ile hisia ya babangu kuniangalia kwa ukali. Manake walillahi alhamdu, kuna baadhi ya wazazi hawapigi shekhe, lakini wanajicho wakikuangalia hilo ni zaidi ya kipigo. Na ndio maana utaona zamani tukiwa watoto wadogo, ukija wageni ndani ya nyumba, wenyewe wana msemo usema mgeni njoo mwenyeji apone, sio? Ikawa pale ndani ya nyumba kununuliwa vitu hujawahi nunuliwa wewe. Siku zote huoni soda ndani ya nyumba, lakini mgeni akija kununuliwa ile soda kubwa, ikawa hutoki kwenda kucheza wewe, uko ndani ya nyumba tu, wajipitisha huku ukijirudisha kule. Mzazi ikawa la muudhi lile jambo, na baada ya kumuudhi ikawa yuwa kuangalia, yuwa kutizama, hakwambii lolote, ila namna anavyokuangalia, lile jicho anavyokutizama wewe, itakuwa ni sababu ya wewe mwenyewe kuenuka utoke ujipe shughuli ya kufanya, kana kwamba anakwambia nikienuka hapa nikikushika, na hajazungumza, amekuangalia kwa macho tu, ikawa ni sababu ya wewe kujiogopea nafsi yako kwamba hawa wageni wakienda mimi sina bahati. Ni sampuli ya takwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia ya kwamba ametufaradhishia sisi swaumu, malengo hususan ya Mwenyezi Mungu kutufaradhishia sisi kufunga ni kwa ajili ya kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuogopa kuyafanya yale ambayo kwamba lau tutayafanya itakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kushukisha hasira zake juu yetu. Watukufu wa Islamu, wingi katika sisi huifanya hii ni saumu ni ada, kwamba tumezaliwa katika familia za Kiislamu, nimekulia nikiona watu wafunga na mimi nafunga, basi na kusahau ya kwamba malengo ya kufunga ni wewe uutumie uno mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama mazoezi, as a month of training, ni kama mwezi wa kuitrain ile nafsi yako juu ya kuyaacha yale ambayo kwamba yatakuwa ni sababu ya wewe kumuudhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwe ndani ya nyumba hakuna yoyote, hakuna CCTV kamera, madirisha yamefungwa. Pale jikoni jana mamako alipika pilau akaiacha pale na kupatia homework hii. Utahisi uzito wewe kama saim kuenuka kwenda kufungua ile sufuria ujipakulie chakula ule. Akili yako ikikwambia watu wafunga, si vizuri kula, wasahau ya kwamba kikubwa kinachokufanya wewe waogopa kukila kile chakula ni takwa. Waogopa kula kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kutiba alaikumu asiyam, kwamba ameifaradhisha juu yetu sisi funga. Kwa kuwa mimi hakuna anayeniona, lau nitainuka nende nikachukua ile chocolate pale juu ya meza niirambe, itakuwa ni sababu ya mimi kumuudhi nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikawa wahofia kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo takwa ni wewe kujalia kati yako wewe na hasira za Mwenyezi Mungu ikawa kuna ulinzi pale umeweka. Miongoni mwa mifano ya takwa ni hizi simu. Simu siku hizi watu waweka maprotector, waweka sijui makava nyuma. Ukimuuliza kwambia simu yangu ghali bana, sitaki iharibike. Kwa hivyo umeiweka simu yako ulinzi kwa ajili ya kutokuiudhi nafsi yako, kwamba hii simu ninainunua 50,000 bana. Kwa hivyo lau kama itavunjika mimi nitafanya nini? Nitaudhika. Namna hiyo hiyo twachukua takwa tuweka katika masala ya dunia. Yatakaniwa tuchukue hii ni takwa tuiweke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetangulia kusema utumie mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mazoezi ya kuizuilia nafsi yako kutokamana na mambo ambayo kwamba yamuudhi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yatakaniwa wale wenye vidima vya akili, ulul albab, waangalie hili. Ikiwa una uwezo wa kuacha kusema uongo kuanzia matla'il fajri mpaka jua likazama, yamaanisha unao uwezo wa kuacha kusema uongo hata baada ya Ramadhani. Ikiwa una uwezo wa kuacha kitu cha halali, Mwenyezi Mungu amekukataza wewe kutokamana na kula na kunywa kwa ajili ya kufunga. Manake saumu ni kuizuilia nafsi anil akli washurbi waljimaa, sio kuizuilia nafsi yako kutokamana na kula, kunywa na tendo la ndoa, mambo ambayo kwamba fil hali ni halali, kumaanisha una uwezo wa kuyaacha yale yale haramu. Na twaona sisi kuna watu hujifanya vichwa vibovu kwamba yeye hawezi kuketi mpaka avute nini? Bangi. Twawaona wakivuta bangi mchana wa Ramadhani? Hawavuti. Kuna watu ambao kwamba huona wao kwamba wakilaini migokaa imeketi katika damu yao, yeye hawezi shekh mpaka ale migokaa. Twawaona wakila katika mchana wa Ramadhani. Kuna watu wao tabia zao wanawake tu. Je, twawaona wana tabia hizo katika mchana wa Ramadhani? Ikiwa wewe kama wewe, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu yejua nafsi yake yeye mwenyewe. Ikiwa umejiona kuna dhambi ambalo kwamba mimi nilikuwa na tabia ya kulifanya, lakini kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kufunga, tuyaache haya. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia, man lam yada qawla zur wal amala bihi, yatuambia ambaye kwamba hatoacha kusema sema uongo na kufanya mambo mabaya mabaya, waljahli falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ukaielewa hii hadithi ukajua kwamba mimi nikifanya mambo ya kipuzi lahu, nikisema sema uongo na kudanganya danganya watu, kufitinisha watu, kaulu zur, nikidharau sala kwa sababu nasikia ninabanwa na saumu, aljahlu bihi, nikiyafanya haya Mwenyezi Mungu hana haja ya saumu yangu, na mimi nafunga nitaka kulipwa na Allah, kwa sababu man sama ramadhana imanan wa ihtisaba. Kwa hiyo mimi nina ihtisab, nafunga kwa ajili ya kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi siwezi kuyafanya haya. Kwa nini? Kwa sababu yatamuudhi Mwenyezi Mungu na mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Ukayaacha yale ni dalili tosha ya kwamba una uwezo wa kuyaacha maasi ambayo kwamba yamekuwa ni mazoea katika maisha yako. Kumaanisha ya kwamba nafsi yako ina uwezo wa kuyaacha maasi ambayo kwamba umeyazoea. Na hii ni nafsi, watukufu wa Islamu, ni kama mtoto mdogo, an-nafsu katifli. Nafsi namna utakavyoizoezesha ndivyo namna itakavyokuwa. Angalia wewe ukifunga, ikifikia nyakati za mchana, kuna communication ambayo kwamba hutokea katika mwili wako bila wewe kutambua. Ukifika wakati wa mchana, hii ni koo yako ishazoea kupitishwa vinywaji, maji, soda, apple punch. Tumbo lako lishazoea kuingiwa na vyakula. Ikawa ikifika mchana, koo yako waisikie imekauka, yatumana signals katika akili yako, your brain, kwamba nilishe, nipitishie vinywaji, nimekauka. Tumbo lako lashtakia, likitumana signal vile vile, na miongoni mwa signal ni tumbo kunguruma. Katika communication za tumbo, tumbo hunguruma, na tumbo likinguruma mwambie mwenzako nini? Wewe hujakula, sio? Huo ushajua ya kwamba hili tumbo lasema mimi sina kitu. Ikawa tumbo la tumana signal katika akili yako kwamba wewe huoni kuna matunda pale kwenye meza, mama ngwenda sokoni, nenda ukale, hakuna atakaye kuona. Wewe ikawa una ile ihsan kwamba hakuna anayeniona isipokuwa kuna nani? Kuna Allah yuaniona, na ametukataza sisi anil akli wa shurbi, kwa hiyo mimi sitakula. Ukalikhalifu tumbo lako, ukakhalifu na koo lako, hiyo ni nini? Ni takwa. Tutaenda jambo la pili kwa haraka haraka. Jambo la pili ambalo kwamba Muislamu yatakaniwa ulijue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tarikh, historia ya dini yako. Wingi twaisoma Al-Qur'anul Karim na twajua kwamba Qur'ani ina awamir na nawahi, kwamba fanya hivi, usifanye hivi, aqimu salata wa atu zakata, kwamba kuna inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, kwamba Qur'ani is just a book of rules. Wengi hudhania hivyo. Qur'ani ni kitabu cha masharti tu, basi ya kutokujua kwamba Al-Qur'anul Karim, percentage kubwa ya Qur'ani ni tarikhi, ni historia tu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Percentage kidogo sana ndo awamir na nawahi. Na kila nchi au kila community, kila gurupu la watu wana tarikhi zao na wana mambo yao ambao kwamba huwa ni sababu ya identity yao. Takupa mfano. Hii ni nchi yetu ya Kenya, ina siku ya Independence Day. Hii ni Independence Day imekuwa na identity ya kwamba wewe ni Mkenya. Lau utakwenda nchi nyingine, mtu akuulize nchi yako wewe siku ya uhuru lini, ukimtajia ile tarehe, ikiwa ni msomi atajua huyu ni Mkenya huyu. Kwa hivyo wewe kujua tarehe ya nchi yako imekuwa ni identity ya wewe kuwa ni nani? Ni Mkenya. Namna hiyo hiyo ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha mambo na hawadith na qasas, kwamba kuna mambo fulani yametokea na kuna identity zao. Tumetangulia kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu alipoanza hizi aya za saumu ametuambia kutiba alaikum as-siyam, hakututajia Ramadhani kabisa.
Lakini ukisongea mbele ya hizo aya utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha Ramadhani na Al-Qur'anul Karim, akitwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ya kwamba badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa siku moja ya sisi kuisherehekea revelation ya Qur'an, ya sisi kusherehekea siku ambayo kwamba Qur'an iliteremshwa kwa pamoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwezi mzima wa sisi Waislamu kusherehekea hii ni neema ya Al-Qur'anul Karim. Na watukufu wa Islam, Qur'ani kwa Waislamu ni neema, na yatakani watujue hii ni neema ambayo kwamba leo twaigura, kama ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kutushtakia mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Qur'an. Mtume akisema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwamba ya Allah, watu wangu wameigura hii ni Qur'an, Qur'ani ambayo kwamba sisi hatuna haja nayo. Na maal asafi shadid, siku hizi hata huo mshtuko hatuna, hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi nawapia kwa Mwenyezi Mungu, kuna watu hawajaanza hata kusoma Al-Qur'anul Karim, walau kusema kwamba hii Ramadhani acha nisome Qur'ani kiasi cha uwezo wako. Sio lazima umalizie juzuu, yaweza kuwa juzuu huipati, ni sawa, lakini soma kile kile unachokijua katika Al-Qur'anul Karim kila siku, kwa lengo la kujulisha ya kwamba na mimi nasherehekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa nini? Qur'an. Twafunga lakini twakosa kuelewa ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa sherehe. Na sherehe gani? Mwenyezi Mungu ameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni festive ya kuteremshwa Al-Qur'anul Karim, kwamba ni jukumu lako wewe Muislamu kuisoma Al-Qur'anul Karim ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kuadhimisha kuteremshwa Qur'an. Lakini angalia, haya hatuna haja nayo, tuna haja na sherehe za wazungu tu. Mother's Day tupo, Valentine's Day tupo, sio Independence Day tupo, Jamhuri tupo. Twasahau kujua kwamba na kuna Quran month, na Quran month ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili, yatakana Muislamu ukifunga ulijue kwamba jambo linalotakaniwa ulijue katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba wewe uko katika sherehe wewe, na sherehe yake washerehekea kuteremshwa Qur'an. Ikiwa leo wewe una uwezo wa kuketi msikitini useme qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yatakaniwa ujue kuna Sayyiduna Bilal alitamka hayo hayo unayowasema, lakini katika adhabu akiwa amelazwa chini, mchanga uko moto, amewekewa na jiwe kubwa juu ya kifua chake, akitamka ahad ahad ahad. Wewe leo katika msikiti madirisha yako wazi, uko na mafeni, wasema qul huwallahu ahad. Isome Al-Qur'anul Karim katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kuadhimisha kuteremshwa Al-Qur'anul Karim, na kwa ajili ya kurecognize ya kwamba kuna watu walikufa, kuna watu waliuawa, kuna damu za watu zilimwaika kwa ajili ya hii ni Qur'an ambayo leo mimi naisoma kana kwamba sio lolote, sio chochote. Watukufu wa Islam, tumezungumza masala ya tarehe. Tukizungumza masala ya haji, tukijaribu kueleza kwamba tarehe si katika Ramadhani. Tukizungumza katika masala ya haji, utapata hata yale yale zile nusuku watu wanazozifanya katika haji yamefungamanishwa na tarehe. Watu wakienda wakianza kurusha rusha mawe kumpiga shetani, haina tarehe nyuma, inayo tarehe. Kuna mtu alianza kurusha mawe kumpiga nani? Shetani. Wewe ukianza kutufu katika Al-Kaaba ni ibada wafanya, lakini imefungamanishwa na tarehe, na tarehe yake ni kwamba kunao watu ambao kwamba walikuwa kabla yako wewe, walikuja wakafanya nini? Wakaizunguka Al-Kaaba. Wewe ukienda Safa ukirudi Marwa, watakaniwa uelewe kuna tarehe, kuna mtu nyuma na yeye alifanya nini? Alipanda Safa na Marwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo tarehe ikachukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya sasa ni ibada kwetu sisi. Kwa hivyo wakati twafanya hizi ibada, hasa hasa Tukikusudia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yatakaniwa na uelewe tarikhi ya Uislamu na tarikhi ya hiyo Ramadhani unayoifunga. Tukimalizia kwa dhiki ya wakati, jambo la mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya baada ya shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Mwenyezi Mungu amefungamanisha shukrani na kuteremshwa Alquranul Karim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ukiendelea mbele ya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walitukmilu al-idda, kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan lengo ni sisi kukamilisha ile idadi. Baada ya kukamilisha idadi ya siku 29 au 30, walitukabbirullaha ala ma hadakum. Tukomee hapo kwanza, kwamba baada ya kukamilisha idadi ya zile funga tupige takbira na kumtukuza Mwenyezi Mungu juu ya yale ambayo kwamba ametuongoza. Mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuongoza nayo? Tumetangulia kuyazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatuambia katika hadithi ya kwamba ukiingia usiku wa Ramadhani, cha kwanza ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hukifanya, humfunga nani? Ibilisi. Akamweka mbali sana kutokamana na sisi. Malengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka akili zetu, mioyo yetu itulie katika ibada. Na ukituliza akili yako katika ibada, utakachokipata wewe ni takwa. Na tumesema takwa ni antaj'ala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, ni kujalia kati yako wewe na kati ya adhabu ya Mwenyezi Mungu ikawa kuna ulinzi pale, ikawa wewe huwezi kufika katika adhabu. Na wewe kutokufika katika adhabu ni kuacha mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya Ramadhani kuisha, ukajiona umebadilika, Ramadhani imekutransform wewe. Ukisikia adhana, nafsi yako kwambia twende tukaswali. Ukisikia kuna mihadhara, kuna durus, nafsi yako kwambia twende tukasikize mawaidha. Ikiwa umemaliza kusali, umeona watu wamejikusanya wanafanya hizbu, nafsi yako kwambia kasome Qur'an, siende maskani. Ikiwa umejaliwa umeona mwanamke barabarani watembea, na siku hizi wanawake hawana haya, tuyaseme wazi, na mimi huwa siogopi kuzungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia, atakayeona miongoni mwenu nyinyi mambo machafu na ayazuilie kwa mkono wake au kwa mdomo wake au na achukie kwa moyo wake. Siwezi kuzuilia kwa mkono wangu, lakini nitazuilia kwa mdomo wangu, nitazungumza na nitazidi kuzungumza. Wanawake si wote, baadhi yao wamekosa haya siku hizi. Imekuwa mabarabarani mtu yuwatembea washtuka kwanza, yuwaja kwa kule, huelewi amvaa nguo au hajavaa, mpaka akukaribia ndio uelewe amvaa nguo huyo. Pengine huko aliko amvaa nguo ambayo kwamba yafanana na ngozi yake, ikawa wewe huelewi yule amvaa nguo au hajavaa nguo. Ikawa kwa kuwa umepitia katika transformation wewe katika mwezi ambao kwamba imekuwa ni train kwako wewe ya kuacha maasia, hata ukishamuona tu wewe macho yako akwambia angalia chini, tembea twende msikitini. Kwa hivyo ukishayaona haya ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniongoza nayo, na lengo la Mwenyezi Mungu kuniongoza na haya mambo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwataka mimi nende peponi. Na wewe kama Muislamu yatakaniwa uwe na imani ya kisawasawa na ujue malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kututia sisi peponi. Takueleza kwa historia fupi. Wingi wetu mpaka watoto wa raudha wamjua Sayyiduna Adam. Sayyiduna Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomuumba makazi yake yeye alikuwa ni wapi? Ni peponi. Kumaanisha sisi watu wa wapi? Wa peponi. Baada ya Iblisi alayhi laana Alipokataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakataa kumsujudia baba yetu Adam na akafukuzwa. Alimuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa si ndo watakaoenda peponi, nitawapoteza wote huku ambako kwamba unijengea mimi niende huku motoni huku, sitakwenda peke yangu, tawabeba hawa, nitakwenda nao huku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusanya baadhi ya watu, akamwambia Ibilisi alayhi laana, hayo unaoyasema mkweli, lakini si wote, isipokuwa baadhi ya waja wangu. Kwa hivyo alhasil, tutajaribu kueleza ya kwamba sisi Waislamu makazi yetu rasmi ni wapi? Ni peponi. Na ndio maana katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita waumini kwamba ni warathatul janna, ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus al-a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi kwamba ni warithi. Warithi wa nini? Wa pepo, ya kwamba tutakwenda irithi pepo kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam. Kitakachokufanya wewe uirithi pepo ni lazima uache manahi, uache mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza kuyafanya, ili usiingie katika hizbu shaitan. Na huwezi kuacha haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza usiyafanye, ni mpaka uwe na takwa. Na takwa wakati wake mkubwa upatikaniwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ukishajua ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipa mwezi mzima wa mimi kusamehewa madhambi, manake mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia atakayefunga imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahu akbar, kwamba atakayefunga Ramadhan kwa imani na matarajio ya kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu ile kazi aliyoifanya Ibilisi alayhi laana ya miezi 11 kukutia katika maasia, hiyo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe kwa mwezi mmoja tu. Yani kazi ya Ibilisi aliyoifanya miezi 11 Mwenyezi Mungu yuwaibatilisha na yuwaifutafuta kwa mwezi mmoja. Nataka tuangalie na tujaribu kusawirisha uchungu wa Ibilisi. Tuje katika mfano. Umechora picha yako nzuri na penseli nzuri kweli kweli. Katika picha zote ulizozichora waamini kwamba hii picha ndo nzuri. Ikawa umeiacha ndani ya chumba chako, unkwenda sebuleni mbio kwa furaha kwenda kumuita babako au mamako au familia iliyokuwa huko, njooni muone ninachora picha. Alafu ukifika wampatole ndugu yako mdogo ambaye huwezi kumfanya lolote, anshikaraba hata yomaliza kuifuta, utasikia nini ndani ya moyo wako? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia kwamba Ibilisi alayhi laana ana nyakati zake upiga ukelele, na hizo nyakati ya kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha Al-Qur'anul Karim. Ibilisi akajua ya kwamba hawa jamaa kwa kuwa washateremshiwa Qur'ani siku zote watakuwa one step ahead. Kivipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwakulipa wewe katika Al-Qur'anul Karim herufi moja yuwakulipa thawabu 10. Kwa hivyo ukisema alif lam mim una thawabu ngapi? 30, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa Ibilisi yuwasikia uchungu kwamba wewe utakuwa unajinyakulia mathawabu wewe, na mimi nikikufanya ukifanya maasi andiko mfanya dhambi moja. Wakati wa pili anaopiga kelele Ibilisi ni Ramadhani ikiisha, Ibilisi akifunguliwa akirudi na wale vibaraka wake, kila anayemuona yuamuona kuwa muumini. Watu maabid misikitini, kuna watu maskani haoni watu, na kama kuna watu maskani ni stori za kheri. Ibilisi hupiga ukelele mkubwa sana kama salala, kazi yote niliyoifanya miezi 11 Mwenyezi Mungu awasamehe hao kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo kishaelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu yataka wewe uingie peponi, Mwenyezi Mungu hataki sisi tuingie motoni kabisa. Na wengi huuliza mbona kaomba moto? Moto muumbo wa Ibilisi na watakaomfuata. Moto haujaumbiwa waumini, na muumini ni mwenye takwa. Kwa hivyo siku ya Kiyama, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuokoe sote. Ukijiona kwamba umeshikwa na malaika, khudhuhu faghulluhu, thumma aljahima salluhu. Yatakaniwa uelewe hayo umeyapata kwa kutokamana na yale uliyoyachuma wewe mwenyewe, uliamua kuacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha ukayafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza. Na wewe kuyaacha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyaache ni mpaka uwe na nini? Na takwa. Kwa hivyo kishaelewa kwamba hili ni zawadi, Ramadhani ni zawadi. Mwenyezi Mungu yanisamehe mimi madhambi yangu yote kwa mwezi mmoja. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim yatuambia walitukabbirullah. Na ndio maana wingi siku ya Eid watu wasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bila kuelewa kwamba hii ni Allahu Akbar, Allahu Akbar inatajwa katika Qur'an. Wengi huelewa kwamba ni ile ya Sayyidina Ibrahim, Allahu Akbar, na Sayyidina Jibril alayhi salam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia kwamba katika Al-Qur'anul Karim, baada ya kukamilisha zile idadi za funga, walitukabbirullah, tuseme, tulete takbira, tumtukuze Mwenyezi Mungu, tuseme Allahu Akbar, Allahu Akbar, wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kazi ya ibilisi ya miezi 11 Mwenyezi Mungu anisamehe kwa mwezi mmoja. Alama hadaku, juu ya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ankuongoza wewe, ilikuwa hauna ukawa nayo. Ilikuwa si tabia yako kuamka alfajiri, siku hizi waamka. Ilikuwa si tabia yako kuamka qiyamul layl, lakini kwa sababu ya kuamka daku hili ikawa nafsi yako ishazoea kuamka usiku. Na ndio maana utaona mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiisha, bado watu huamka usiku. Nafsi yako itashtuka tu ikifika zile nyakati za daku. Wakosa kuelewa kwamba yale ilikuwa ni mazoezi. Nafsi yatakaiamke iswali sasa, sikula tena. Hakuna mapilau, katlesi, biriani, hakuna, watu hawafungi. Nafsi ya kuamsha kukwambia kwamba katawadha uje uswali. Lakini ukiamka kitu cha kwanza usiku wa manane, washika simu yako waangalia kama injaa, na kama injaa waitoa kwenye chaja, wawasha data ama wawasha wifi, waangalia mambo ya kipuzi tu, TikTok sijui nini. Basi na kuelewa kwamba nafsi imezoea kuamka. Wakati wa Ramadhani ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ya suhur, daku. Lakini baada ya Ramadhani nafsi ya kwambia tushazoea haya mambo yetu, lakini sasa hakuna daku. Kwa hiyo cha kufanya nini? Tukatawadhe tuje tuswali. Tukosa kuyaelewa haya. Lakini ukielewa kwamba nafsi yako imerudi katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtukuze Allah, sema Allahu Akbar, Allahu Akbar yaqinan. Sikusema Allahu Akbar, Allahu Akbar ukitabasamu ukijua nyumbani kuna mkate wa mayai wa kusubiri kwa kuwa ni Idi. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tutakoma hapo tukufu wa Islam, kwamba baada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba ametuongoza, na tumshukuru Allah kwa ajili ya kutuletea hili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda waja wake wenye kushukuru. Na shukrani utaileta vipi baada ya Ramadhani? Shukrani baada ya Ramadhani utaileta wewe kuketi katika mstari ule ule uliokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni idadi ambayo kwamba tunayo hapa wakati wa darsa Ramadhani. Yatakaniwa baada ya Ramadhani katika durusi zingine na mihadhara idadi iwe ini. Tukiwa tuko hivi msikitini, hii ndo shukrani tunayompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika shukrani za kumpa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wewe kuendelea kuwa na takwa. Ikiwa ulikuwa kuna maasi huyafanyi, Mwenyezi Mungu amekupa ni dalili tosha kwamba waweza kuketi bila hao maasi wewe. Si ujiambie Ramadhani ishaisha bana, sasa yule mmero kule ataniona sasa hivi, yule dila wangu wa bangi ataniona sasa hivi. Au mwezi ule ule ile ile siku ya mwisho kushatangazwa kesho ni Idi, ushatoa simu yako miadi na wanawake, Idi ya pili, Idi ya tatu, tukutane wapi? Ukiyafanya hayo itakuwa wewe hauna shukrani. Ile la'allakum wa la'allakum tashkurun hauna wewe. Watukufu wa Islam, insha Allah kwa dhiki ya wakati leo tutakomea hapa. Tumezungumza mambo matatu. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kituwafikia, kitupa umri, afya, Jumapili ijayo tutayamalizia mambo mawili. Kufikia hapa tutakoma. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Atuepushe kutokamana na moto wa Jahannam, na tutamuomba Mwenyezi Mungu azitahirishe mioyo yetu na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma ajirna minan nar salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. شكرا وجزاكم الله خيرا.